Umeyasikia Bwana, na sauti yangu Mungu naisikia. Baba, natangaza huyu kijana leo atatoka katika kutumika na ufalme wa giza. Enyi malikia wa kipepo, baharini naachilia moto, baharini naachilia moto, naachilia moto katika jina la Yesu. Shetani huna uwezo na huna mamlaka. Shetani huna uwezo na huna mamlaka. Huyu kijana alivyoteseka Bwana imetosha. Alivyoteseka Mungu imetosha. Alivyoteseka Jehova imetosha. Anavyoteseka Bwana imetosha. Baba, naachilia moto. Naachilia moto Yesu. Naachilia moto Baba. Naachilia moto Bwana Yesu. Natangaza Bwana Yesu utakaso wako. Baharini natuma moto. Natuma moto baharini. Wewe malikia wa giza unayefanya connection yako na kijana huyu, katika jina la Yesu, madhabahu ya giza, madhabahu ya uchawi na uganga, roho za devil worshippers, na kamata na achilia moto katika jina la Yesu. Shetani huna uwezo na huna mamlaka. Huyu kijana si mwenda wazimu. Baba yangu, naomba ukamkomboe. Yesu, komboa maisha yake. Yesu, komboa maisha yake Bwana. Yesu, komboa maisha yake. Baba, ninajua huyu ni mtoto wa mtu. Huyu ni ndugu wa mtu Bwana. Baba, pana wazazi hata kama hawako Yesu. Huyu ni mtoto wa mtu Baba. Lakini shetani hana uwezo. Shetani anamtesa vya kutosha. Na hivyo kuanzia leo shetani nakutangazia umwachilie. Uachilie maisha yake. Katika jina la Yesu, achilie maisha yake. Roho ya wazimu ninaing'oa. Haina uwezo na haina mamlaka. Katika jina la Yesu. Devil worshipper, hamna uwezo na hamna mamlaka. Na mumwachilie. Mwachilie maisha yake. Mwachilie maisha yake. Mwachilie maisha yake. Mwachilie maisha yake. Hivyo vitu vyote vitoeni kwa mikono yake. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, natangaza utakaso wa kijana huyu. Baba, natangaza utakaso wa kijana huyu. Naomba tu muendelee kuomba. Kanisa endelee kuomba. Kanisa endelee kuomba. Kanisa endelee kuomba. Ninajua Mungu ni mwaminifu na Mungu atamsaidia kijana huyu. Kila roho iliyoinuliwa kwake maishani mwake, kila roho iliyoinuliwa katika maisha yake ninaing'oa katika jina la Yesu Kristo. Kila connection za devil worshippers, ufalme wa giza, ninauachilia moto. Ninauachilia moto. Ninauachilia moto katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo. Naomba mkamkalishe. Katika jina la Yesu Kristo. Shetani huna uwezo na huna mamlaka katika maisha ya kijana huyu. Shetani umeshindwa. Huna uwezo na huna mamlaka. Pepo ibilisi, huna uwezo na huna mamlaka. Huna uwezo na huna mamlaka. Hiyo leso ya chini hapo hapo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kanisa endeleeni kuomba. Kanisa endeleeni kuomba. Kanisa endeleeni kuomba, msongezeni hapa. Huna uwezo, huna mamlaka shetani. Wewe ni nani uko hapa ndani? Wewe ni nani uko hapa ndani? Wewe nani unatesa huyu kijana? Wewe nani? Eh? Mko wapi? Baharini naachilia moto. Naachilia moto baharini. Naachilia moto baharini. Hiyo bahari ikawake moto. Hiyo bahari ikawake moto. Hiyo bahari ikawake moto. Roho za nyoka, out in the name of Jesus. Naachilia moto. Roho za nyoka, naachilia moto. Katika jina la Yesu. Shetani uwezo, una mamlaka.
Hiyo deni imefutwa na damu ya Yesu. Hiyo deni italipika na italipwa na Yesu. Mumwachilie kijana. Mwachilieni.
Leo tuna chakula chetu tuendi kwa saba
Mwachilieni. Mwachilieni katika jina la Yesu. Haitajalisha mko ngapi. Haitajalisha mko ngapi. Na mwachilie moto nyote. Moto. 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 Achilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Moto chomeke. Haya, mwanze kuchomeka. Anza kuchomeka nyote. Mwachilie vijana. Mwachilie. Mwachilie. Anza kuchomeka mkienda. Mwachilie haya gari. Haya. Mwende. Mwende nyote. Nasema mwende mwachilie vijana. Nimesema mwende nyote. Mwende nyote. Nyote mchomeke katika jina la Yesu. Mumwachilie vijana. Kwa nini mnamtesa? Kwa nini mnatesa vijana?
kuna deni,
Kwa nini mnatesa vijana?
kuna deni, kuna deni.
Eh? Deni gani? Deni gani kwa nani?
Nataka kujua
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu nasema mchomeke nyote na muondoke katika maisha yake. Imetosha kumtesa. Imetosha mahangaiko. Mfungane virago vyenu vyote na kila kitu mlichomuunganisha nacho. Kila kitu mlichomuunganisha nacho na kiachilia moto, kinayeyuka. Kila kitu kinayeyuka. Mlichomuunganisha nacho kinachomeka, kisha kinawaka moto. Kila kitu mlichomuunganisha nacho, kila kitu mlichomuunganisha nacho katika jina la Yesu. Hamwachilieni. Nasema mwachilie. Mwachilie.
tumwachilie sote.
Na
Mama ndiye anamshikilia watoto wake ndio tunaishi.
mama na mwingine nani? Na mwingine nani? Nyote mtachomeka, nyote.
Na tumepanga mpaka wiki nzima kwao nyumbani.
Nyote. Naachilia moto kwa nyumbani, naachilia moto. Naachilia moto pale nyumbani, kuweke moto. Kuweke moto. Kuweke moto. Nasema mumwachilie huyu. Mwachilie huyu katika jina la Yesu. Moto. Moto katika jina la Yesu. Moto katika jina la Yesu. Mwachilieni. Nasema mumwachilie. Imetosha mateso, mwachilieni sasa. Mmemfanyisha kazi. Mmemtesa maisha yake. Kuanzia leo mwachilie. Nasema mtaondoka nyote. Sitaki kujua mko ngapi, nyote muondoke katika maisha yake. Nawaangamiza nyote. Ninawaangamiza na moto wa kimbingu. Ninawaangamiza na moto wa kimbingu. Nawaangamiza na moto wa kimbingu. Chomekeni. Haya, chomekeni. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Chomekeni. Chomeka, chomeka, chomeka. Chomeka, kila kitu chomeka. Kila kitu moto, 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 moto. Moto, moto, moto. Moto. Katika jina la Yesu, moto. Kila kitu kitachomeka. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nakukosesha nguvu zako pepo shetani. Huna uwezo na huna mamlaka. Nakukosesha nguvu zako katika jina la Yesu. Moto, moto, moto kuanzia kichwa mpaka nyayo za miguu yake. Natangaza moto na nyote lazima mkufe na mwachilie huyu kijana huyu. Huyu kijana sio mateso. Mmemhangaisha siku nyingi. Kuanzia leo muondoke katika maisha yake katika jina la Yesu. Nimesema muondoke nyote. Baharini nimetuma moto. Nchi kavu nimetuma moto.
Kuna tutakula nini?
Katika jina la Yesu.
Oh.
Katika jina la Yesu hakuna chochote mtakula.
Ndio tulioa mama yake na babake, sisi ndio tulimuoa, hata yeye atakufa.
Hata kufa huyu. Hata kufa katika jina la Yesu. Mauti ni mauti. Katika jina la Yesu. Hakuna mauti kwa kijana huyu. Nasema hakuna mauti. Hakuna mauti. Nasema hakuna mauti kwa huyu kijana. Katika jina la Yesu hakuna mauti. Nimesema mumwachilie. Huyu hata kufa. Hata kufa huyu.
Wewe
Katika jina la Yesu.
wamebaki wawili wanne wameenda.
Wote wataenda. Hapa ni moto. Hapa ni moto unawaka.
Unaongea kama nani?
Hapa ni moto.
Unasikia?
Damu ya Yesu. Uwezo wa Mungu. Moto!
Jana usiku, leo tukapata nafasi ya kuishi kwake.
Nakanusha kila midomo, nakanusha kila hali, nakanusha kila connection, nachoma kila connection katika jina la Yesu. Nimesema muondoke. Moto, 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 hatakufa.
Nimemtesa mtoto huyu, nitamwangamiza.
Natangaza hatakufa huyu kijana, ataishi. Natangaza hatakufa, ataishi.
Basi alipe deni yako nalo,
Azitangaze fadhili za Bwana katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
alipe deni yako nalo, sisi tuko damu yake ndio chakula chetu, damu yake ndio chakula chetu, tunamnyonyesha, kunywa damu,
Na kuanzia leo naweka katika damu yake, naweka moto katika mwili wake, naweka moto, naweka moto, naweka moto katika jina la Yesu.
damu moto tunaenda toka mama, ninaenda
Hamtakula damu yake leo, kuanzia leo. Atoka, toka, toka! Nimesema toka, nimesema toka, toka katika jina la Yesu. Haya, haya, safari, haya, moto, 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 moto katika jina la Yesu, moto katika jina la Yesu, moto katika jina la Yesu. Oh my Jesus. Yes, my God. Wewe ni Mungu mwaminifu. Wewe ni Bwana wa mabwana. Naomba tumkamfinike. Kalisheni tu. Naelewa. Najua. Yes. Msimamisheni. Simamisheni. Naomba tumvalisheni shati lake. Bwana amemkomboa na Bwana amemtetea. Bwana amempigania vita. Bwana amempigania vita. Vita vibaya, vita vikali. Bwana amemtoa katika mikono ya adui. Bwana amemtoa katika mikono ya adui. Bwana anaponya watu wake. Bwana anakumbuka walioachwa. Bwana anakumbuka walioteswa. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh my Jesus, my God. Yesu Bwana ni mwaminifu. Bwana amemsaidia kijana huyu. Bwana ametetea maisha yake. Bwana amempigania na Bwana amemwezesha. Oh my Jesus. Pigeni tu Bwana Yesu makofi. Anaitwa nani? Unaitwa nani? Gift? Gift Mwandacha. Umetoka wapi?
Nakaa Mgamboni.
Unakaa Mgamboni.
Ya kazi.
Kwenu ni wapi?
Shiraro.
Kwenu ni Shiraro. Oh my God. Oh my Jesus. Oh my Father. Wewe ni Mungu peke yako Bwana. Oh Yesu.
Niombe nimepata shida.
Oh my Jesus. Mungu ni mwaminifu. Anakumbuka. Bwana atakukumbuka. Bwana atakumbuka mateso yako.
Sijawahi nimepitia mateso ya moto. Hata sijakula chochote.
Ninajua.
Nisaidie.
Mungu amekutetea, Mungu atakutetea.
Nisaidie. Sina baba, sina mama. Niko na ndugu yangu lakini hawanitaki.
Yesu peke yake.
Nikaenda kwa nani? Kama si Yesu nitakana.
Yeah.
Niombe tupate rafiki kama Yesu.
Haleluya, haleluya. Wacha niombe kwa ajili yake.
Na wewe ambaye unahitaji toba, naomba kaungane naye. Wewe ambaye unahitaji toba ya wokovu. Ndio naambia watu wanatoka mbali, watu wanateseka, watu wanaumia, lakini ashukuriwe Bwana kwa sababu ya madhabahu haya ya Kirirwa, madhabahu ambayo yanatia nguvu, madhabahu ambayo yanakumbuka, madhabahu ambayo yanakumbatia walioachwa, madhabahu ambayo yameinuliwa kwa ajili ya watu kama hao. Sema Bwana Yesu. Naomba wasaidie na mic. Sema Bwana Yesu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi, sistahili mbele zako.
Bwana Yesu, naja kwako, mimi mwenye dhambi, sistahili mbele zako, futa jina langu kitabu cha mauti na ukaliandike katika kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwa kitabu cha mauti na ukaliandike katika kitabu cha uzima. Leo shetani, nimekukataa na mipango yako na njama zako.
Leo shetani, nimekukataa na mipango yako njama zako, nimeamua leo
Nimeamua leo kupatia maisha yangu yote.
kupatia maisha yangu yote.
Bwana Yesu nisaidie kwa maisha ya wokovu, nitie nguvu, tembea nami, kaa nami, ishi nami, fanya makao nami.
Bwana Yesu nisaidie kwa maisha ya wokovu, nitie nguvu, tembea nami, kaa nami, ishi nami, fanya makao nami.
Asante Yesu kwa sababu siku ya leo umeniokoa, nimekuwa kiumbe kipya.
Asante Yesu kwa siku ya leo umeniokoa, umekitia.
Bwana nitakutumikia, Bwana nitakuwa nawe hadi mwisho wa maisha yangu.
Bwana nitakutumikia, Bwana nitakuwa nawe hadi mwisho wa maisha yangu.
Asante kwa kuniokoa, asante kwa kunishindania.
Asante kuniokoa, asante kunishindania.
Katika jina la Yesu nimeomba na hata kushukuru.
Jina la Yesu nimeomba.
Amen.
Amen.
Wapendwa, pigeni Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana awabariki. Asante Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Bwana awape ushuhuda na najua Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba wageni njoni tutuombe. Wageni njoni tutuombe. Bwana atamtetea, Bwana atamsaidia. Kuna kitu Bwana amesema atasema sahihi. Kuna jambo atasema sahihi. Haleluya. Nasema kuna jambo atatamka kwa kinywa chake sahihi. Maanake kuna mambo Bwana amefanya. Amen. Asante, tuende kuabudu, worship. Asante. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kijana huyu. Wewe ni mwaminifu Jehova. Umesema Bwana unaweza. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya maisha ya kijana huyu. Ninaomba Bwana ukamsimamishe katika wokovu wako. Bwana mlinde, mfinike, mfiche katika ujana wake. Bwana simama naye. Baba, naomba kafungue milango, fungua milango kwa ajili yake. Fungua milango Baba, asante kwa sababu Bwana kuna jambo utatenda. Kuna milango utafungua kwa ajili ya kijana huyu. Baba, asante kwa sababu ya mlango huo nimeuona ukiwa wazi kwa ajili ya masomo yake. Bwana, pokea sifa, pokea utukufu. Bwana unastahili. Asante Baba, nakushukuru kwa sababu ya ndugu huyu. Asante kwa imani uliyoweka ndani yake. Baba, asante kwa ajili ya madhabahu haya. Wacha Bwana yakainuke kwa ajili yake, yakainuke madhabahu haya Bwana, yamtetee Bwana na yampiganie. Asante kwa mambo makubwa ulionena juu yake. Jehova, naomba ukafuatilie na ukatende kazi Jehova. Na kuanzia leo Bwana Yesu, kuanzia kichwa mpaka nyayo za miguu yake, natangaza utakaso, natangaza utakaso, na kile kilichokuwa kinazuia Bwana, kuanzia leo kiondoke, kivunjike. Baba Jehova, asante kwa sababu ya hatua mpya. Asante Bwana kwa sababu ya hatua mpya.
Sasa wasalimu kwa jina la Yesu. Nashukuru Mungu amenipa uhai. Hata siku ya leo nimeona, nimesikia tofauti mwilini mwangu. Maana nilikuwa nimekuja, nilikuwa na shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, mimi natoa shule kidogo. Nilikuwa kijana mbaya sana. Wakati tuseme 2010 nilikuwa mwizi, jambazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nimesikia moyoni mwangu kuna jambo anataka kusema.
Lakini Mungu anaokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaponya jamani. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa jambazi sugu. Bwana asifiwe sana. Hata mkono wangu umepindika au kuvunjika, nimevunjwa na majambazi wenzangu. Bwana asifiwe sana. Lakini Yesu yuko hapa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, nimepitia maisha magumu huko Nairobi. Na nikaletwa na kazi yangu. Maana yake nilikuwa nimezunguka na kisu, nikipata mtu njiani natoa kisu na simu unanipatia. Bwana asifiwe. Lakini hiyo roho imeondoka sasa hivi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nimepitia maisha magumu wapendwa. Nikaja nikakaa nyumbani kwetu. Shida ndio hiyo, kudhulumu watu, wanyama kuwanyonga bila hatia. Bwana asifiwe sana. Nikipata kuku ama mbuzi na inyonga, maana roho imekuwa kama simba. Lakini Yesu anabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Sikujua kama ningeweza kuandikwa kazi ama kuajiriwa, lakini naona Mungu. Bwana asifiwe sana. Niko mahali pale Shikaro, nikakuja hapa Mgamboni. Yaani sikujua kama huyo mama ama huyo baba angeweza kunitikia hiyo kazi yake. Bwana asifiwe. Niko karibu na mama Kelele hapo chini ndio ninakaa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini naona Mungu anabadilisha. Sijaoa bado, manake nilikuwa ninaogopea wasichana, manake nikimwongelesha naona huyu ni jambazi. Rasta zilikuwa zinashika hapa. Bwana asifiwe sana. Lakini nakumbuka Mungu aliponiambia jambo moja, acha kutesa wenzangu, mimi bado mzigo wangu uko pamoja na mimi. Bwana asifiwe sana. Nikajitia moyo maishani mwangu, maanake nilikuwa na hali ambayo sio ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hata ndugu zangu nikifika nyumbani kila mtu anashtuka. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anashtuka, maana ni jambazi. Hata nilitamani kuwa ndugu yangu tunaishi naye pamoja, nilimuona kama takataka, lakini Yesu leo hata nikienda nyumbani kumwambia ndugu yangu nisamehe, atanisamehe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Hata Jumapili zimebaki naenda kuzinyoa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitu nilikuwa ninavaa mkono mzima, shingo mkono mzima, hapa miguu mkono mzima, yaani nilikuwa ni jambazi. Nilikuwa ninataka kuwa jambazi, lakini Yesu amekataa. Siku ya leo Yesu amekataa. Hii ni mara yangu ya kwanza kuingia kanisa hili. Sina mama, sina baba, lakini nilikuwa nimetambua maisha yangu nilikuwa ni jambazi, lakini Yesu amenibadilisha siku ya leo. Hata mnaponiona msiniogope. Bwana asifiwe sana. Niko tayari na nyinyi, niko sawa na nyinyi, mimi si jambazi tena. Bwana asifiwe. Bwana Yesu nikuwa ili ndani ya dakika. Bwana Yesu kaso Mulungu awekira, Mulungu awebolisa nabona Mulungu ngwera na mababa umuntu chere mjini, lakini Mulungu anaongoza imenisha kwa Pastor Caro. Bwana Yesu nikuwa maana nipata kwa polisi au pata kwa polisi, maana una amdulika ya kwake namzira, lakini mpaka unaenda kwa Pastor Caro sekeleja kibanga chugu wala sekeleja mkumi upolisi kwa anyaha. Bwana Yesu kaso basi anyaha kuda napata upolisi wako bado sina uye kijana tafuta pada ya loni. Bwana Yesu kaso bwana kwa jambazi wakazi ndeka nkitoi shedi makitoi changaka ndeka ni ngole kurie wale baba mdamu ndaka kufunerani, lakini itakuwa Yesu amebadilisha leo kaza kiona dime na dada kumba na dada bangi, lakini Yesu amebadilisha. Uhumbi Mungu si wapo ungi leko ni bali angu ni jambo la che javido angu ni jaba bangi nilete samana shobaya ya Bwana. Bwana Yesu kaso lete bantu kama grupu wale bantu mrongo hivi hata Nairobi. Bwana Yesu kaso wake kwa mpika wao waliona na meso wako, lakini Yesu amebadilisha. Maana ni mwana leta irani neko moyo bakunda maana wengi tebiko na ni moto. Bwana Yesu kaso basi bakunda kwa matineri Ingawa ninalemwa sana, lakini itakuwa ingawa cha mzini. Leo na marafiki wa mundale nikutangazira ni vile Yesu abakira. Yesu kabisa. Mungu mfungo. Lakini hakuna mmoja kazi mwenye kulongea. Mafungo kwa antu ya Yesu. Kabisa. Haleluya. Kwa Yesu niko baba. Akupatie ndugu mrasmi. Asante.
Simama tu kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Haleluya. Kazi kubwa Mungu anaifanya.